Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali ya awamu ya sita imetoa kipaumbele kwa sekta ya elimu ambapo imeweka msukumo katika kuongeza bajeti. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri huyo amesema kupitia fedha za UVIKO 19 shilingi trilioni 1.3, robo ya fedha hizo zimewekezwa katika sekta hiyo ambazo zimewezesha ujenzi wa miundombinu ya elimu katika ngazi zote pamoja na kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Kwa hakika rais wetu ameongoza mwaka mmoja. Mimi na wenzangu kwenye sekta nzima ya ualimu ya elimu tunaona ameshaacha alama tayari. Ni mapema sana kuzungumzia legacy ya rais wetu kwa sababu ni mwaka mmoja, lakini kama kuna maeneo ambayo naanza kuona legacy inajitokeza ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naona inakuja kwenye elimu, na maana yake ni kwamba rais wetu anatupelekea kuwekeza sio kwa ajili ya leo tu na sio kwa ajili ya mwaka ujao tu, ni kwa ajili ya vizazi vijavyo vya Tanzania. Tunampa heko sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini nitumie fursa hii kutoa tena wito kwamba mtoto anaweza kawa ameacha shule kwa utoro nini, tukadhani labda ni ukorofi tu, kumbe ana changamoto ambayo pengine tulikuwa hatuijui, na imegundulika baadaye kwamba kumbe mtoto alikuwa hasikii vizuri darasani, afu inamkera, anaonekana mjinga, wakati mwingine basi mwalimu anakuwa rafu, anaacha shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameagiza tujitahidi kuwarudisha shuleni na mwongozo umetolewa. Kwa hiyo naomba wazazi wote tujaribu kufanya hivyo, na wale ambao yes, na wale ambao hata walipata ujauzito, kwa sababu utaratibu huu kuna watu wanadhani ni watoto walipata mimba tu. Kila mtoto aliyeacha shule tunajaribu kumrudisha shuleni, ni maelekezo ya rais wetu. Na ananikumbusha hapa Profesa Naibu Katibu Mkuu hapa, vile vile tuna insist kuwa na ushauri nasihi mashuleni kuwasaidia, kwa sababu wakati wa kurudisha sio hivyo tu, lazima walimu wameandaliwa na mzazi au mlezi kuangalia namna nzuri ya kuwarudisha. Kwa hiyo takwimu tutakuja kuzipata vizuri, tutazitoa, lakini hii ni fursa ya kutoa wito tena kwamba kama mwanao alipata ujauzito, kwa mfano ashajifungua kichanga kimeshalelewa kwa namna fulani, sasa yule mtoto asiporudi kusoma, unaweza umefunga milango yake milele ambayo angeweza kaenda. Maana wengine utakuta kwa kweli darasani walikuwa wanajiweza, basi kimetokea hicho kilichotokea, na isije ikatafsiriwa kwamba tunataka kuwarudisha kana kwamba hayo ndio mambo ya kawaida, kwa sababu wale wote wanaomendea watoto wa shule miaka 30 inawahusu, na tutaongeza jitihada za kuwakamata. Tukikuta mtu yoyote anafanya mchezo na mwanafunzi miaka 30 jela, hilo halina mzaha. Na vile vile tunawahimiza watoto wazingatie masomo, haya mambo mengine waache, muda wake utafika. Lakini likishatokea, maelekezo ni kwamba sasa tumwadhibu tena milele na milele jamani. Na hujui kwa nini limetokea, wengine wamebakwa, au sio? Sasa tunamwadhibu. Kwa hiyo tunatoa nani warudi, lakini takwimu tutazitoa baadaye. Sasa hivi yule ambaye amemaliza darasa 7 hajaendelea, unakuta wazazi ndio wanahangaika kuwatafutia labda shule ya ufundi, na sio gharama kubwa, labda kupeleka VETA, FDC. Kuna familia zinaweza zikawa hazimudu hata hiyo gharama hiyo, na ndio mjadala ambao tutakwenda nao. Kwa sasa hivi hatuwezi kutamka tunaenda, lakini kwenye sera ya serikali 2014 imeliona hilo. Mtoto anamaliza elimu ya lazima akiwa na miaka mingapi? Je, anamaliza akiwa na miaka 13? Alafu unamwacha unaambia sasa kaajiriwe. Nani anamwajiri mtoto wa miaka 13? Huu ni mjadala. Sera ya 2014 inataka amalize akiwa ashafika miaka 16, 17 kwa kuongeza muda wa kukaa shuleni. Na nilivyosema, inaonekana kigugumizi kilikuja kwa sababu mtu kiangalia hivi tu anasema sasa hapa mpaka tujenge shule ngapi, tufanye nini? Lakini ukisoma sera vizuri, dhana yake ni kwamba sio kila mtu ataenda sekondari kwa maana ya kusoma chemistry, physics, geography, biology, history, commerce, accounting, yale masomo mengi ambayo tulikuwa tunasoma. Kuna fursa ya mtu kwenda mkondo wa ujuzi zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba hata hivi vyuo vyetu kama FDC, hata VETA, Vinaweza kutumika kama mlango wa kwenda kwa mtu anayesema mimi sitaki. Alikuwa anasema Father Kitima juzi nilikuwa naongea naye, anasema kuna mtu anasema sitaki kabisa kuona maandishi. Yaani yeye kabisa ana allergy na maandishi. Huyu ambaye ana allergy na maandishi anapewa fursa ya kuendelea kupiga useremala kidogo na maandishi kidogo tu, anapiga miaka 4. Hilo sijasema ni uamuzi, nasema iko kwenye sera ya 2014 ambayo haijatekelezwa. Na baada ya review na kuangalia budgetary implications zake, tutarudi tena kwenye mjadala wa pamoja wa kitaifa. Naamini tutakuwa na mwelekeo, tutaanza kuingiza haya masuala kwenye mchakato wa serikali kufanya maamuzi. Hii itatuzuia kilichokuwa kinatokea. Na sio vizuri unaingia unaanza kukosoa, lakini hili lazima niseme. Hata mimi kidogo nilikereka. Yaani anakuja Mkenda, haya tunafuta combination kuanzia sasa hivi. Bwana. Haya hakuna tena michezo shuleni. Hii experimental nani inafika wapi? Kwa hiyo tunachotaka kwa kweli tufanye maamuzi, lakini tufanye maamuzi kwa umakini. Hata kama mimi nadhani najua, lakini tusikilize watu wengine, au vipi? Hata kama profesa hapa naye ni mtaalamu kweli kweli, anadhani anajua, na tusikilize na watu wengine walio nje ya serikali na sekta binafsi. Hawa wakurugenzi ni wataalamu kweli kweli, hata kama wanajua, tusikilize watu. Kwa hiyo tutoe rasimu hadharani, watu wajadili. Na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu narudia tena mambo makubwa mawili niliyozungumza hapa, access to education, amejaribu kuwekeza namna kila mtoto aende shule, kila mwanafunzi mpaka vyuo vikuu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kupata elimu, alafu pili ubora wa elimu. Hayo yote ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hatuwezi kufanya review bora kwa kujifungia na yeye hatakubali. Kwa sababu atauliza na anauliza, wadau wamesemaje? Mmewasikiliza wadau? Kwa hiyo ndugu zangu, najua kila mtu anataka tu tumemaliza jana. Tusirudie yale yale. Tusirudie yale yale. Na kupeleka pale katika mambo mengine ya kufanya yote, kaangalie mitaala na mambo yote atakayopelekea kuboresha mitaala. Hayo mengine yote ni kama sera, sheria ambayo tumeangalia na mchakato ambao utatupelekea kupata mtaala mzuri. Kwa hiyo hata tukisema ni achievement za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mojawapo ni hiyo, kutoa maelekezo. Pitieni mitaala, hakikisheni elimu yetu inakuwa bora na inaakisi hali halisi ya nchi yetu. Ni maelekezo ya mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa swala la michezo linatiliwa umuhimu, na katika miongozo yetu viwanja vya michezo ni muhimu viwepo, kwa sababu ni muhimu kwa watoto. Hata wanapokuwa kwenye viwanja vya michezo unajifunza kitu fulani. Mara nyingi tunaassume kwamba unajifunza darasani tu, lakini hata nje ya darasa mwanafunzi anaweza akajifunza. Kwa hiyo michezo ni muhimu, na kama kuna shule zilifanya hivyo, tutawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI kuona walikuwa na mpango gani wa kupata sehemu mahususi kwa ajili ya michezo kama ambavyo inaendelea kusisitizwa. Kwa wale waliomaliza darasa la saba, waliofutiwa mitihani yao darasa la saba, tulishatoa mwongozo kupitia taasisi yetu ya NECTA. Wale wote waliofutiwa wanaweza wakajisajili upya na kufanya mitihani yao ya darasa la saba. Huenda haikuwa ni matatizo yao kama ambavyo muuliza swali alisema, wamesababishiwa na kwa sababu ni wadogo. Kwa hiyo serikali yetu iliona kuna umuhimu wa watoto hawa kuweza kupata fursa ya kufanya mtihani na kuweza kuendelea katika level nyingine ya juu.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali endelea kufuatilia TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Maltin na nyuma kamera ni Idi Lugendo.